Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida na mwenzangu Kaka, vipi bana?
Mtala Mtala the voice Fresh bana. Naendeleaje?
Wiki inakwenda yani?
Ah, wiki iko tu fresh, tuendelea vizuri. Nini yani tunatafuta siku tunatafuta, unajua nimegundua kwamba uhusiano ambao unaihusisha mtu labda kama msichana kuna umri mkubwa kukushinda Unakuwa vizuri sana.
Kuliko mwanamume.
Vipi tena bana? Watoto wanajua kutunza, unajua mwanaume sasa huyu anahitaji nini, experience nzuri kabisa. Yaani sasa unajua kama saa 4 hivi
Anajua
chai iwe tayari. Ushakunywa ya kwanza kabisa. Ingine ulikunywa mapema kwanza kama Glory. Alafu nyingine
Bana kaka, hivi mbona sasa anaanza kukupata vizuri? Kumbe hizi ndio chai unazosema. So katika podi ya leo tunazungumza kuhusu mahusiano ambayo yanahusisha mwanamke ambaye ana umri wa juu kumliko mwanamume. Na pamekuwa na mijadala tu, wakati mwingine unasikia age does not matter, mara sijui but mi najua wakati mwingi sana mambo ya umri hayavurugi ama hayaathiri uhusiano wewe unavyokwenda, because nimeona watu ambao hata mwanamume anamshinda mwanamke umri, lakini kunakuwa napata shika sana, sakata nzito mpaka uhusiano unakatika hivi ghafla.
Kabisa.
Lakini sisi huko kwetu kuna kazi. Kwetu ukienda na mwanamke anayekuzidi umri kwanza miaka 5 kwenda juu na ABCD, nasema hapana.
Haiwezekani.
Ah, ah.
Haiwezekani.
It's not happening.
Huyo ni kama kuoa nini shangazi.
Mamaki. Inakuwa kazi. Mimi nimeona kwa sababu uzunguni na kote. Naona na si ati naleta mambo ya uzungu. Wanaume wa umri mdogo tu, mtoto shika babu kubwa, mtoto akushindia miaka 5 hata 10. Maisha yanakuendelea.
Na ni rare sana. Ushaisikia ati mwanamke ambaye anamshinda mwanaume wake umri umewachana?
Hapana, si rahisi sana. It's not very common kama ukilinganisha na wakati mwanamume anamshinda, because utapata kwa sababu nafikiri wana utoto mwingi watoto ambao wana umri wa chini na vitu kama hivyo. Unaweza kupata mwanamke ambaye ana akili komavu kabisa hata anayekuzidi umri, alafu mwanamume you are also stepping up, unaweza kufikiria kama then maisha yanakuwa mazuri. Inawezekana.
Kwa sababu ni mtu ambaye anakuchallenge, mtu ana yani ni kama ako na experience tuseme.
Ana experience, huyo ni mtu ambaye amefanya mazoezi wakati akuja pale mtoto wa kiume.
Sana, najua.
Hivi majuzi pamekuwa na mhemko sana mitandaoni na mnajua kuhusu msanii wa gospel anaitwa Guardian Angel aliposema kwamba basi yupo katika mahusiano na mwanamke ambaye ana umri wa miaka 50, Bi Masila pale. Na jamaa pale wengine wamewapigia vijembe sana mitandaoni, huyu sugar mami, lakini uhusiano ni wao, na wakati mtu ametimu umri zaidi ya miaka 18 anaweza kujifanyia uamuzi na anajua anataka nini.
Anafanya maamuzi yake, anajua kitu gani anataka kwa maisha.
Alafu mahusiano kati ya watu wawili ni mahusiano kati ya wao wawili Sasa nyinyi shemeji wa huko pembeni, hata mwingilie vipi, mchangie vipi bana, haiwasaidii.
Kabisa.
Kibora mnachoweza kufanya ni kuwatakia kila laheri na na kukupata funzo kutoka kwao na wanavyoendesha mahusiano na nini, because tunajua talaka ambazo watu wamepeana za mwanamke, mwanamume alikuwa na umri hata miaka 15 zaidi ya mkewe na mambo bado wamekwenda mrama. Yeah?
Na unajua kama watu wanafaa kujua kama mtu sasa amefika pahali ama tuseme kama tuangalie, tutumie kama mfano kama wa Guardian Angel ambaye ako 32 years mwenyewe anasema yuko 32 years, alafu tuangalie mpenzi wake ako around 50 years, that's so. Alafu unajua sasa hao ni watu ambao wamekomaa na mtu na akili zake mwenyewe akasema kwamba okay, ni hiki ambacho nimeamua, nataka hichi na nimekaa kwa unajua sasa amefika pale mtu anasema kwamba mimi nataka tu just a peace of mind, unajua kabisa, na akagundua kwamba huyu mtu huyu Anaweza, ni mtu ambaye ananipatia amani, fikra zangu zinatulia nikiwa naye.
Anaweza. Kutuliza fikra.
Sasa maamuzi ya mtu kama mtu mwenyewe amefanya, basi ni hivyo, ni hivyo.
Inakuwa rahisi sana. Wajua, alafu kuna mwanamke aliuliza mitandaoni akasema, bana, mbona mnazua mhemko sana ati mwanamke ameolewa ama ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamume ambaye ana umri mdogo kumliko, na wakati mwingi wanaume mnaoa wanawake wadogo sana zaidi, wadogo kupindukia, mbona sisi hatuzui mhemko? Inakuwa mbona kuna double standards na hypocrisy. Jamaa mtoto dudu miaka 57 umekwenda umeoa mtoto wa miaka 18. Mtoto umemshika kama kibeti kiuno hivi, miondoko mnatoa.
Upata lizee lenyewe imegonga miaka 70 hivi na mtoto wa miaka kama 20 hivi. Sasa ile mtoto anatembea, asante. Ewe, umekuja na baba.
Kumbe si baba.
Si baba bana.
Inakuwa kazi. So yapo alafu haya mahusiano yanafanya kazi bana. Kwa sababu pia kuna ndoa ama mahusiano ya wanawake ambao wanawazidi waume zao umri ambayo tunawafahamu. Kama rais wa Ufaransa anaitwa Macron. Jamaa na mkewe bana na Brigitte, naambiwa ati jamaa wana umri karibu miaka 15.
Tano plus.
Wamekaa.
Mkewe Bridget alikuwa alikuwa mwalimu wake.
Na unajua Wake.
Alikuwa mwalimu wake.
Hii kazi ingekuwa Kenya. Ile laana ule mwanamke anajitafutia hata haipona hiyo, lakini kwa damu yao kila kitu najua.
Ati ni kama laana.
Na mtu akaenda akasupport hivyo pamoja hadi mmoja akakuwa rais wa nchi kubwa, Super power kabisa.
Can you imagine?
Si mchezo.
So ni kitu kinafanyika na mimi sijasikia, wajua hata kama mambo ya ndoa ni ya watu wawili ndani, but sasa angalia, ipo inafanyika, hujasikia sakata nyingi zikitokea. Jamaa unapata ile utulivu wa fikra, unapiga kazi yako kama inavyotakikana. Yeah. Pia kuna jamaa anaitwa ama mwanadada Julianne Moore. Pia anamzidi mume wake Burt Front. Hawa ni waigizaji hawa, sijui bwana Mtala kama unawajua. Lakini unamjua huyu Tina Turner ni mwimbaji.
Namjua.
Pia alioana na Erwin Brach, anamshinda umri sana. Alafu pia unamjua Gabrielle Union, mwanamke, a black American actress.
Gabrielle Union.
Pia anamshinda mume wake Dwyane Wade. Alafu pia kuna Hugh Jackman anamshinda Deborah. Hugh ni mwanamume, anazidiwa umri na mke wake anaitwa Deborah Lee Fans. All this actually ni watu katika sanaa. So unaona wakati mwingine pia hata si mambo na umri ati utakaoamua, pia ni mnakutana naye katika fani ama kazi mnaofanya inaambatana. So ukijipata katika tuseme fani ya uigizaji, sanaa, wanahabari, ina hiyo status ya celebrity na nini, mnapiga piga dale. Mtoto ukikutana na mwanamke wa umri wa miaka 44 na unampenda, piga vitu alafu tuone mambo yanakuwaje. So ni kitu ambacho kinafanyika, bwana Mutala. Sasa wewe niambie, unafikiri tatizo litatokea wapi katika mahusiano kama hayo, especially given our cultural backgrounds za huko kwetu?
Okay, unajua kwanza tumezaliwa katika mazingira like tuseme tu kote duniani watu wamezoea ku like tumelelewa katika hiyo mazingira, hayo mazingira ya kuona kwamba mwanamke labda ni mdogo kiumri kulinganisha naye. So watu hiyo ishaingia kwa akili, watu washaamini lazima iwe hivyo, watu washaamini ni hivyo. Ni kama kitambo pia ni vitu vinabadilika. Unajua kitambo ilikuwa mtu anaamini lazima niwe katika jamii yangu hivyo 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 kabisa, like siwezi toka nikienda labda jamii nyingine ama kabila lingine ama niende katika race nyingine. Sasa vitu kama hivyo vimezidi kubadilika, watu wamekuja kupata ufahamu baadaye kwamba oh, kumbe si hivyo, ni jinsi watu wanaelewana, ni jinsi yani kukuwa na ule muktadha wa nini, Wa maisha kabisa, vitu kama hivyo.
Maisha. Kitu ambacho inaarifiwa kinawavutia wanaume wengi, especially wa umri wa chini na wanawake ambao wanaozidi umri. Naambiwa kwamba wanawake ambao wana umri wa juu ni waelewa sana, they are very understanding. Yeah.
Kwa sababu wamepitia.
Wanaelewa sana kwa sababu sasa anakutunza kama mama, hakutunzi tena kama mtoto mdogo. Wajua sasa huyu ambaye unamzidi, unajua kitu kwa Kiingereza kinaitwa nagging. Mnaanza kusumbuana. Babe, pesa za salon na vitu kama hivyo. Si vibaya kupeana pesa za salon na nauli, lakini huyu mwanamke naambiwa ambaye ana umri wa juu anaelewa malengo yake, maazimio yake yako more refined na ni ya siku za usoni, si aoni kesho, yeye anaona mwaka ujao.
Nafikiri pale mkojo unafika ama mate.
Angalia hapo unapokuja alafu hiyo ndio fursa ya kwanza kwamba wanaelewa, ni watu wa kuunderstand. Kitu cha pili, naambiwa ni wanawake wanajua wanataka nini.
Aha. Yani washa plan, wanajua nafaa kufikia kitu fulani.
Mimi nataka nini, Wataanza kumletea mambo ya ujana ujana, uvulana uvulana hivi, hataki. Anajua mimi I want to settle down, I want to achieve ABCD. Anajua. Mimi na uhakika watoto 20, 21, 22, even 26 some year, mwafika mtu ajue anataka nini. What do you want even in a man, unataka nini? What do you want? Who are you? Umeshajijua wewe ni nani, wataka nini? Hajui.
Watu wajui. Ubongo kibogoyo.
Lakini mwanamke ambaye ya umri wa juu wako kuliko wewe anajua unataka nini.
Na anakupanga.
Unataka vipi?
Na anakupanga uingie katika hiyo laini vizuri. Hakuna kuzubazuba.
Sasa wewe mtoto ukikuja hivi, ukuja hapa hivi na mtindo mmoja wa ulazaji, yeye anajua bana yotaka nini, kama atakafanya nini. Anakuelekeza. Sasa mtoto anaweza kucheki. Alafu naambiwa wanawake ambao wana umri wa juu kidogo pia katika mahusiano, au wanawake wako very forgiving.
Kwa sababu anaelewa.
Ameyaona sasa nini?
Amejua kuna kitu kipya na kuna kitu kitamshangaza tena kingine ati kitafanyika.
Kingine kipya.
Na anajua jinsi ya kusolve issues.
Juzi tu ndo nimepata katika nikisoma mambo yangu ya filosofia kwamba kufanya makosa ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu yeyote, kwa sababu unapofanya makosa ndipo unapogundua kwamba unaishi. When you don't make a mistake, Mutala, it means you're dead.
Mtu ambaye amekufa ndo hawezi hajutii kwa sababu amekufa, hajafanya makosa. Lakini as long as you are living, ukifanya makosa, it's a proof that you are actually living.
Wengine ni mizoga.
Sasa mwanamke ambaye anakuzidi umri, wakati unafanya kosa na nini, anaelewa, anaona, "Ah, huyu ni kosa, it's part of the process ya kulearn."
Si zubebe tu.
Hapana, si tuanza kusumbuana hapa. Oh, sikia mahusiano, mumekuwa katika uhusiano miaka 5. We've been dating with Mutala for 5 years. On and off. Where is that coming from? Why on and off?
Kurumbembe.
Unaona mchezo kama huo? Ati kuna mwaka mmoja hamkuzungumziana kabisa, mlikuwa mnafanya nini? Alafu mkarudiana tena. Unaona mchezo, mwanamke ambaye anakuzidi umri hatakukujia na hizo drama zote ati za on and off, hapana.
Kwa sababu anaelewa vile kazi inapangwa, anaelewa vitu.
Inapangwa, Unaingizwa kwenye misheni. Ewe, ushike laini. Sasa huu, na wakati wewe ni mwanamume ambaye umejipata katika mahusiano kama hayo, wewe pia unajua unafaa ufikirie mbio sana, una grow, unajua unakomaa mbio sana. Mtoto Hakuna option.
You don't have any, hauna otherwise. Hakuna.
Itabidi umekomaa akili.
Umekomaa mbio.
Na kila kitu umekomaa tu, yani ufanye vitu hivi hivi tu kimchezo, hapana.
Na unajua mtu aliniambia, unajua sasa mkioa mtu wa umri wa juu, iwe wewe ni mwanamke ama mwanaume, mtafika pale mnafanana. Hata mnakaa umri same. Ni ukweli?
Serious? No, I don't know about that.
Ukweli?
Ah, serious.
Oh. Wacha nikwambie, hebu tafuta tu msichana, labda alioleka ama mwanaume tu, labda msichana, tuseme msichana kwa sababu hiyo ndio common sana, watu wamejionea. Hebu tafuta msichana ambaye alioleka kwa sugar daddy, mpe miaka ngapi? 5.
5. Atazeeka?
Oh.
Ah, Mutala wacha. Ah, za kuingiza vitisho bana. Ah, wewe nini bana?
Oh.
Mbona waingiza vitisho wewe?
Haujui?
Lakini wacha nikwambie.
Hata wengine wako kwa TV.
Wacha. Mutala na uchokozi. But kusema ukweli, kuna wanawake ambao hata wana umri wa juu, hata akikwambia ana umri wa miaka fulani huwezi kuamini.
Ukweli.
Na wewe si umeona majuzi, nimekuwa, unajua mimi napenda mambo ya filamu, so nimefanya tafiti ya wahusika nini. Mtu kama nani yule, kuna mwanadada kutoka Uhispania ama ni Marekani, amepiga J-Lo. Jennifer Lopez apparently ni mtu ana miaka sijui 50 ama kitu kama hicho. Lakini wewe, Jennifer Lopez akija hapa mtoto Utasalimisha kila kitu.
ni mnofu.
Utasalimisha kila kitu.
Fanya mshikaki.
Ana miaka 51 apparently. Can you imagine?
1969. Ni mtu amekula chumvi yake.
Angalia Jennifer Aniston ana miaka 51 pia. Lakini wewe angalia miondoko, huwezi kujua. Huwezi kujua.
Ni mtu wa miaka yake, hata si ya chumvi tena, ni ya magadi, lakini ako fresh.
magadi
Ako fresh, mtoto mzuri, hata huwezi jua anafikiri miaka 20.
Wazi. Na amepiga miaka, anakula chumvi zake mpaka unashangaa. Hata tu yule mpenzi wa Guardian Angel, yule Masila, mwangalie.
Mama amejitunza.
Hata wewe tu kama unge, tuseme, sema ukweli tu, ungempata tu kona zako hivi mtoto angekwambia na ana miaka 25, ungeingia boksi ukijua kweli. So, na nafikiri imefika wakati umuhimu wa podi hii ulikuwa tu ni kujaribu kuangazia hiyo debate na vile vile kutoa tu mtazamo na taswira hiyo kwamba, by the way, on a very serious note, tusiwabague watu na maamuzi yao, especially kuhusiana na mambo ya mahusiano, kutokana na msingi wa umri, kwa sababu umri, kusema ukweli, ni nambari tu.
Ni nambari, Kweli.
Ni nambari. Mimi hivi jamaa, mimi nikiambia mtu nina miaka 50, jamaa anaamini. Lakini sijakula chumvi za
Kuzungumzia umri pia, naweza sema hivi. Unaweza pata mtu ako na miaka kama 60, lakini ana akili za mtoto wa miaka 16.
16.
Ukweli. Unaweza pata mtoto wa miaka 16, lakini mawazo yake na fikra ni ya mtu wa miaka ya 40.
Ni kweli.
Ni ukweli kabisa.
Kweli kabisa.
So the same applies to maturity ya mtu yote katika mahusiano, hali ya kazi, sehemu za kazi, sehemu za uongozi, nini.
na vitu kama
Kwa sababu tunaona kwamba kuna viongozi wengi tu, like, ni very young, very young people, lakini fikra zao vile wanani mambo, ni mambo ya kizazi sana.
Kizazi,
lakini unapata wengine ni mambumbumbu tu, mazumbukuku.
So, zamani pia sisi vijana tulikuwa tunatengwa, ati nyinyi ni viongozi wa kesho, mbona si sasa?
Kesho itaifika, nakwambia.
Sasa angalia viongozi wazee Wale waliopatiwa nafasi nini, hakuna kinachogeuka.
hata leo kesho itafika.
Kila kitu kiko pale pale na alafu pia Tena, na kuna wazee pia ambao ulifikiri ni wazee, lakini wanapiga kazi vizuri.
watu wamefanya kazi ya kupumzika.
Na vijana wetu tumewapatia kazi, angalia mchezo unaofanyika.
Yaani, ni hivyo
so vile umri haufai kabisa kuwa kigezo cha,
lakini ni akili za mtu, fikra za mtu.
Kabisa bana. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na vile vile Yusuf Juma Official katika Instagram pia.
Mtala Mkosia The Voice katika Facebook, Mtala Mkosia The Voice pale Instagram, Mtala Mkosia The Voice pale Twitter na Mtala Mkosia The Voice pale YouTube. Naitwa Mtala The Voice.
Usisahau pia kuzipata podi hizi kama chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.